Ebana, hii vita ya Feisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki tuipe jina gani? Ebu weka komenti yako hapo chini. Tuipe jina gani hii bato? Maana imekuwa sio bato ya kitoto. Ukitazama hapa Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Feitoto wanagombania kiatu cha dhahabu au wanagombania kiatu cha mfungaji bora msimu huu. Je, unahisi ni nani atakwenda kukichukua? Stephane Aziz Ki akiwa ana magoli 15, lakini Feisal Salum pia akiwa ana magoli 15. Wanazidi kufungana tu hawa watu na wote wakiwa wana mechi mkononi. Je, unahisi ni nani atakwenda kuwa mfungaji bora wa msimu huu? E bwana, ukitazama kwa upande wa Feisal Salum, yeye amecheza mechi 24 akiwa ana magoli 15. Lakini Stephane Aziz Ki amecheza mechi 22 akiwa ana magoli 15. Na bado wote wawili wana mechi mkononi. Je, nani atakwenda kumpiku mwenzake au kumpita mwenzake kwa magoli, au yatatokea yale yaliyotokea katika msimu uliopita? Nikukumbushe tu, alifungana Fiston Kalala Mayele akiwa na goli 17 pamoja na Saido Ntibazonkiza, yeye pia alimaliza msimu akiwa na goli 17 wakuweza kufungana, lakini wote waliweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora, japo maneno yalikuja mengi ya hapa na pale, mara mwingine ana magoli ya penalty, mwingine hivi na vile, lakini wote walikwenda kuchukua kiatu cha mfungaji bora. Sasa vita hii imehamia kwa Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Abdalla. Je, nani ana nafasi kubwa ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora msimu huu? Weka komenti yako hapo chini, we unahisi ni nani ana deserve? Tukiangalia kwa upande wa Stephane Aziz Ki, mbali na kuwa tu kufukuzia kiatu, mwezi huu Aprili amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi katika mwezi huu wa 4. Lakini Feisal Salum pia ameonekana kuwa na nafasi nzuri tu akiwa anaonyesha kiwango pale Azam. Lakini yote na yote inatakiwa kati ya hawa wawili mmoja wao aweze kuonyesha umwamba na kuchukua kiatu hicho cha mfungaji bora msimu huu. Wewe kwa maoni yako unahisi nani anastahili mpaka hapo? Weka komenti yako hapo chini tuone, je, unampa nafasi nani atakayeweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora msimu huu? Ni Stephane Aziz Ki kutoka Young African au ni Feitoto kutoka Azam? Weka comment yako hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote zinazoendelea na kukujia kupitia chaneli yako pendwa. Msimu wa usajili unakaribia, dirisha kubwa, updates zote utazipata hapa, na tayari tetesi tushaanza kusogezea. Unachotakiwa wewe ni kuendelea kusalia hapa hapa, tunakusogezea mwanzo mwisho. Ningependa kupata tu maoni yako kuhusiana na hii bato ya wawili hawa, Feisal Feitoto pamoja na Stephane Aziz Ki. Nani unamuona ana nafasi kubwa ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora, ikiwa mpaka sasa wote wawili wanalingana magoli? Stephane Aziz Ki magoli 15, Feisal magoli 15. Weka komenti yako hapo chini na salia hapa hapa kwa habari zaidi.